Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Leo tumeapisha watu wawili, mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa Balozi, najua baada ya hapa watakuweka darasani kwanza pale chuo cha diplomasia. Utakapotoka pale, kabla hujaenda Malawi, nitakutana nawe. Kwa hiyo tutazungumza kwa urefu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unakwenda Njombe. Waziri mkuu alishasema yote. Anayeondoka, anayestaafu amefanya kazi nzuri. Naomba anzia hapo, ongeza jitihada, nenda mbele. Njombe ni mkoa wenye kila kitu, na kwa hiyo unaweza kama utatulia, unaweza ukapandisha kipato kwa kiasi kikubwa pale Njombe. Lakini kuna mambo mengi ya kuangalia, pamoja na kwamba Njombe ni mkoa unaozalisha chakula kwa wingi, tuna changamoto ya nutrition hapo, kaangalie vizuri. Huko nyuma nilifanya mikataba na wakuu wa mikoa na wamefanya kazi nzuri. Nafikiria pia kufanya tena mikataba na wakuu wa mikoa kusimamia mambo ya nutrition, kwa wakati zame hilo. Lakini pia usisahau swala la chanjo. Nenda jitahidi, shikiana na wenzio, kahamasishe watu wachanje. Kama mlivyosikia tayari kuna Omicron B01 sijui ameanza huko Asia, na wakianza huko hawako mbali kuja kwetu. Kwa hiyo naomba mkasimamie hilo.
Mheshimiwa Balozi, kama ambavyo nimesema mwanzo, Mheshimiwa Rais amekuamini kuiwakilisha nchi yetu nchini Malawi, na heshima aliyokupa Watanzania nao wana matumaini makubwa, kwa sababu Malawi ni nchi jirani. Malawi ni nchi ambayo tumeishi kwa muda mrefu tukiwa na mahusiano makubwa mazuri, lakini Malawi ina fursa nyingi za kiuchumi ambazo Tanzania kama nchi jirani ina matarajio makubwa kwamba fursa zilizoko nchini Malawi nasi pia tutanufaika. Wewe ukiwa mwakilishi wa Tanzania nchini Malawi utaimarisha hali ya ulinzi wa usalama, kwa sababu ni nchi zilizo kwenye mipaka. Kwa mipaka yetu lazima iendelee kuwa salama ili wananchi wetu waendelee kuishi kwa amani na kufanya shughuli zao kwa utulivu mkubwa. Lakini kuimarisha diplomasia, kuhakikisha kwamba nchi zetu zinajenga mahusiano na kuimarisha mahusiano ya kisiasa, kiuchumi, lakini pia hata kiutamaduni kwa sababu ya mwingiliano huo. Kwa hiyo tunayo matarajio makubwa, na Mheshimiwa Rais pia ana matarajio makubwa kwamba maelekezo yake atakayotoa yatafanyiwa kazi.